Somo langu ambalo Mungu ametupa leo na ambalo tulikuwa tunatembea nalo na leo tuko kwenye kilele cha hili somo letu linaitwa vita vya mbeba riziki. Mimi ukinisikiliza vizuri unaanza kukombolewa hata kabla ya maombi. Kwa hiyo ni wewe tu, usikubali simu ikusumbue, usikubali kulala. Ni dakika chache tu lakini zitakuwa za matumaini kwenye maisha yako. Mbeba riziki, vita vya mbeba riziki. Nilifundisha na Mungu alitupa neema ya wiki hii kumsaidia mbeba riziki kwenye familia. Karibu kila familia Mungu amemweka mtu kwa ajili ya kuinua hiyo familia. Kwenye familia yuko mbeba riziki wa familia. Kwenye taifa yuko mbeba riziki wa taifa. Kwenye kanisa yuko mbeba riziki wa kanisa. Kila maeneo yana mbeba riziki wa eneo hilo. Naweza nikasema kuna aina tatu ya mbeba riziki. Aina ya kwanza, kuna mbeba riziki kwa ajili ya taifa, analipigania taifa. Aina ya pili, kuna mbeba riziki kwa ajili ya familia. Yeye kazi yake ni familia na moyo wake umeungamanishwa na familia. Aina ya tatu, kuna mbeba riziki ambaye huyu ni kwa ajili ya huduma, yuko kwa ajili ya huduma. Kwa kuna aina tatu ya wabeba riziki. Hawa wabeba riziki Mungu ameiungamanisha mioyo yao na hilo eneo ambalo Mungu ameliwekeza kwao. Kidogo nitafundisha ili angalau niweke sawa ili ujue namna gani ya kuomba. Kwa hiyo kwenye kila mahala pana mbeba riziki, kwenye familia, kwenye taifa, kwenye kanisa. Lakini mara nyingi hawa wabeba riziki walio ndani ya familia, walio ndani ya taifa huwa wanapigwa vita sana. Ndio maana ujumbe unaitwa vita vya mbeba riziki. Huwa anapigwa vita sana. Na kwa nini wanashambuliwa wabeba riziki? Na mara nyingi wanashambuliwa na familia au na watu ambao hawa wabeba riziki wanatakiwa wasimame kwa ajili ya hao watu. Kwa mfano, mbeba riziki ndani ya taifa anashambuliwa na wananchi wenyewe walioko ndani ya taifa au Watanzania wenyewe ndio wanaoshambulia mbeba riziki huyo wa taifa. Mbeba riziki aliye ndani ya kanisa wanamshambulia ni waumini wenyewe, wanamshambulia huyo mbeba riziki ndani ya kanisa. Mbeba riziki aliye ndani ya familia anapigwa vita sana na wanafamilia wenyewe ndio wanaompiga vita. Lakini Mungu amemweka huyo mbeba riziki kwa kupitia huyo familia iinuke, kwa kupitia huyo taifa liinuke, kwa kupitia huyo vitu fulani viinuke, kwa kupitia huyo familia iinuke. Karibu kila familia Mungu amemwekeza mtu. Kuna wakati mwingine mnaweza mkawa watano ndani ya familia, mkaanza kuomba Mungu inua familia yetu. Mungu hawezi kuwainua wote watano, ila Mungu anaanzaga na mbegu. Mbegu ni kile kimoja. Kuna wakati unaposema Mungu inua familia, Mungu anaanza na mbegu. Miongoni mwa mwanafamilia ndani ya familia Mungu anamuinua. Akimuinua mmojawapo ndani ya familia, huyu ndiye anayekuwa chachu ya kuleta wokovu kwa wengine. Lakini familia nyingi sana za Kiafrika mara nyingi zimetawaliwa na wivu. Ndani ya familia anapoinuka mmoja, hao wengine wanatamani huyu ashuke hawe kama wao. Huwa hawakubaliani na mafanikio ya mwingine. Na mara nyingi wanageuka, wanaanza kuwa adui wanaoshambulia kuinuka kwa huyo. Kwa nini awe yeye? Kwa nini amiliki gari yeye? Kwa nini ajenge yeye? Kwa nini awe na mafanikio yeye? Unashangaa wivu unaitawala hiyo familia, na hao wanafamilia wanapiga vita huyo aliyeinuka ndani ya familia. Kwa nini awe yeye? Kwa nini asome yeye? Kwa nini yeye ndo awe na degree? Kwa nini sisi tuishie huko chini? Kwa nini yeye? Kwani hawatamani kuona mwingine akiinuka, Na yule anayeinuka wanatamani kumzoofisha ili ashuke. Na wakuta kuinuka ndani ya familia ni kazi sana. Sasa familia za Kiafrika ni kazi sana, kwa sababu hawatamani kuona maendeleo ya mtu mwingine. Hata yuko ndani ya familia ni watoto watano, watoto sita, lakini bado kwa nini awe yeye? Anaonekana kama yeye ndiye anayependelewa. Anaonekana kama yeye ndiye anayeonekana kwamba ni wa maana kuliko wengine. Anaonekana yeye ndiye anayeonekana ndo mwenye nguvu kuliko wengine. Wivu unapoingia ndani ya familia, unampiga vita aliyekuja ndani ya familia ili awe jawabu ndani ya familia, anazoofishwa kwa sababu ya wanafamilia wenyewe. Kwa nini awe yeye ndani ya taifa? Kwa nini awe yeye? Vita inainuka, anapigwa vita yule mbeba riziki ambaye Mungu amemleta ndo awe jawabu ndani ya familia, anapigwa vita. Kwa nini awe yeye? Anashushwa. Kwa nini awe yeye ndani ya kanisa? Yeye ndo kama kimbelembele, yeye ndo kama ndo kila kitu. Kwa nini awe yeye? Mungu umuinua mtu kwa ajili ya watu. Mungu anaanzaga na mtu. Mungu anaanzaga na mtu. Hata leo hapa tumekusanyika tuko wengi hivi, na bado kuna familia iko kubwa sana. Tukikusanyika wote ndani ya bonde ya uponyaji ni wengi mno. Familia ya bonde ya uponyaji imezaa wengi mno. Tukija wote kwa pamoja hapa ni wengi sana. Lakini ukiangalia Mungu alianza na sisi kwa pamoja? Hapana. Mungu alianza na mtu. Na huyo mtu akamtumia, akaanza naye, akaanza naye. Katika huyu mtu leo hii tumekuwa kama tulivyo. Na leo hii katika huyu huyu mtu leo hii zimetokea na branch nyingine tena. Lakini Mungu huwa anaanza na mmoja. Leo Mungu amenituma nimuamshe yule mmoja hapa. Akitokea huyo mmoja kuna maajabu yatatokea. Unanielewa? Lakini huwa tunampiga vita huyo anayetaka kuinuka. Na akianza kuonesha anainuka, tunatafuta namna gani ya kumshusha. Tunatafuta maneno ya kumshusha. Tunatafuta uchochezi wa kumshusha. Kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Ndivyo ilivyotokea kwenye familia ya kina Yusufu. Yusufu alivyoanza kuonekana tu kwamba yeye ndo amebeba majawabu ya familia, hawa ndugu zake, Biblia inasema wakazidi kumchukia. Kwa nini awe yeye? Kwa nini aonekane Yusufu? Kwa nini baba ampende sana Yusufu? Kwa nini wengine tuonekane hatufai? Kwa nini wengine tu ndo hao wanaanza, unakuwa kimbelembele wewe tu. Wewe ndo unapendwa sana. Huyo anayependwa unamwona anapendwa, na si tu anapendwa, ni kwa sababu tayari kuna roho ambayo imeingia ndani yako ya kuwashusha wabeba riziki. Yamkini uko mahali hapa wewe ni adui mkubwa sana wa wabeba riziki. Leo tutapona kote kote. Unanielewa? Mwambie jirani yako sio, mwambie yamkini wewe ndio unayepigana na mbeba riziki. Mshike mkono tena. Mwambie yamkini wewe ndiye unayeshambulia yule mbeba riziki ndani ya familia. Yamkini ni wewe. Yamkini ni wewe ndiye unayepiga vita yule ambaye Mungu amemweka ndani ya taifa ili kuliinua taifa. Wewe unampiga. Yamkini ni wewe unayempiga vita yule aliyewekwa na Mungu ndani ya familia ili ainue familia, unampiga vita. Yamkini ni wewe unayepigwa vita kwa sababu wewe ndio jawabu la familia. Unapigwa vita. Wanataka uwe sawa nao, wanataka awe kama sisi, wanataka avae kama tunavyovaa sisi. Kwa nini yeye ainuke afu sisi tushuke? Kwa nini? Wasijue kwamba wokovu uko ndani ya huyo. Kuna wokovu uko ndani ya mtu hapa. Leo funguka, ulete ule wokovu ambao Mungu ameuweka ndani yako, na kwa kupitia wewe ile baraka ya familia itokee ndani ya familia kwa jina la Yesu. Ile baraka ya taifa itokee ndani ya taifa kwa jina la Yesu. Ile baraka uliyoibeba itokee sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu leo ninasema nao wana vitu vikubwa ndani yao, lakini wamezoofishwa na mazingira, wamezoofishwa na vinywa, wamezoofishwa na kila shutuma. Leo tutaipiga ile shutuma iliyokuzoofisha. Leo utapanda, utainuka, utatetea pale Mungu alipokupaka mafuta, na utatangazwa wewe sio wa kawaida.
Sema Mungu amenileta, ameweka makusudi yake ndani yangu. Piga Bwana Yesu makofi kama unabarikiwa sana. Sema tena kwa nguvu, sema Mungu amenileta, ameyaweka makusudi yake ndani yangu. Kuna kitu natakiwa nifanye kwenye familia hii. Sema tena, kuna kitu natakiwa nifanye kwenye taifa hili. Natakiwa nilivushe, natakiwa niwapeleke watu, natakiwa niwamilikishe. Ni mimi ndiye nitakayewamilikisha. Pokea neema hiyo, uwe ni wewe utakayewamilikisha. Kuna mahala pana giza, wewe utaleta nuru. Kuna mahala pamekataliwa, wewe utapaletea kibali. Kuna familia iliyokataliwa na kudhihakiwa, wewe ukitokea hiyo familia itapata badiliko. Leo nakutia nguvu tena, uondoke mahali hapa kama mshale uliotoka mikononi mwa mwindaji kuziendea baraka za familia yako. Wewe sio wa kawaida. Gonga na jirani yako, mwambie leo huyu jamaa ametumwa kumwamsha aliyetumwa kwenye familia, kumwamsha aliyetumwa kwenye taifa. Yuko mtu kwenye taifa lakini amezuiliwa. Yuko mtu kwenye familia lakini amezuiliwa. Yuko mtu kwenye kanisa lakini amezuiliwa. Yamkini wanaompiga vita ni nyinyi kwa nyinyi. Mnapiga vita, kumbe hataki kupigwa vita. Yusufu akapigwa vita na ndugu zake, wakampiga vita. Biblia inasema walipomwona kutokea mbali, wakapanga shauri namna gani ya kutaka kumuua. Kwa sababu gani? Huyu amekuwa chachu ndani ya familia, anajitia na akili za maendeleo, anajitia anaota sana ndoto. Wakapanga mashauri namna gani ya kutaka kumuua. Nasema hutakufa baada ya maombi haya. Naja huko haraka, relax tu. Tunakuja leo, mizimu itasaliti amri tu. Wacha nivue na saa hapa. Haleluya. Nifundishe kwanza. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Wakamwona Yusufu kutokea mbali kabla hajawakaribia. Kabla tu hajawakaribia, wakapanga mpango namna gani ya kumuua. Tumuue. Kwa nini? Ndoto zake. Kwa nini? Ananuia makuu. Kwa nini? Anajiona yeye ni mtoto wa pili kutoka mwishoni, anajiona yeye ni wa kwanza. Tumwangamize ili tuue ndoto zake. Wanasahau wanayetaka kumwangamiza ndo amebeba majibu ya maisha yao. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie uwe makini unapopanga mpango wa kumwangamiza mtu. Yamkini ndo amebeba majibu si tu ya kwako, mpaka ya watoto wako. Natamani mtu aongee hapo. Sema tena, uwe makini sana unapotaka kumuua mtu, kumbe ndo amebeba majibu sio tu ya kwako, mpaka ya watoto wako. Mwambie uwe makini sana unapopanga mpango wa kutaka kumuua mtu. Sio tu kumuua kutoa roho, kuna wakati mwingine kumuua kiuchumi, kuna wakati mwingine kumjadili. Yule unayemjadili kumbe ndo amebeba merikebo yako ya kukupeleka mpaka ng'ambo ya mafanikio yako. Anayenielewa angesema amina. Anayenielewa tu ndo angesema amina. Anayenielewa tu ndo angesema amen. Sema tena amen. Sema jasusi la mbinguni hili hapa. Leo usikubali kulala. Nisikilize vizuri mwana Mungu, utachomoka. Hey. Kuna mtu leo utakuwa kama mtu ambaye umechajiwa upya. Kuna mtu ambaye ulizima, utakuwa kama mtu ambaye tayari taa inawaka tena. Na utajiona wewe ni msaada mkubwa. Wewe ni na hautajichukulia poa kuanzia leo. Utaona wewe ni jibu, na hata kama wanainuka kukupiga, ile silaha ya kukupiga haitaingia wala haitaathiri moyo wako. Utajikuta ni lazima nipigwe kwa sababu nimebeba majibu yao. Watanielewa baadaye. Sema fire. Watakuelewa baadaye. Unanielewa? Tusome maandiko matakatifu. Kitabu hiko cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 18.
Sawa.
Imeandikwa, wakamwona toka mbali,
Wakamwona toka Mbali.
Na kabla hajakaribia,
Na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake Ili wamuue.
wakafanya shauri juu yake, ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao.
Wakasemezana wao kwa wao.
Tazama yule bwana wa ndoto.
Tazama yule bwana wa ndoto Anakuja.
anakuja. Aya, twende tukamuue.
Aya, twende tukamuue.
Na kumtupa katika birika mojawapo.
Na kumtupa katika birika mojawapo.
Nasi tutasema, mnyama mkali amemla.
Mnyama mkali amemla.
Kisha tutaona.
Kisha tutaona Zitakuweje ndoto zake.
zitakuwaje ndoto zake.
Wako wanafamilia hao. Kisha tutaona itakuweje kuinuka kwake, itakuweje miradi yake, itakuweje biashara yake. Wale waliokupinga, mimi nasema utainuka kwa neno la kinabii, uende juu sana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanasubiri kuona unashuka, wanasema atashuka tu, ataaibika tu. Watasubiri sana jitu la kuaibika alipo. Kuna watu wanatamani kuona tumuone namna gani atakavyofifia. Watasubiri sana ili jasusi alififi, kwa sababu lina kazi ya kufanya. Na kama walikupangia mauti, yuko aliyetumwa tena mbele yako, anaifyatua hiyo mauti, anaifyatua hiyo ajali, anafyatua hayo magonjwa, anafyatua hiyo balaa. Anayenielewa sema fire. Gonga na watu wawili watatu hivi. Gonga na watu wawili watatu hivi. Ala, la, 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 la. Gonga naye. Kama amenuna achana naye, tafuta mwenye tabasamu tu. Mwambie wewe naamini tunaelewana. Haleluya. Sasa mara nyingi wanaokupiga vita ni wale wale ambao wewe ndio una wajibu wa kuwainua. Ndio maana wabeba riziki wengi ndani ya familia zao mioyo yao ishaumia vya kutosha. Na baadaye mwishoni wanafika sehemu anasema saizi kuja kusaidia ndugu sisaidii tena, ni bora umsaidie mtu baki. Unaona kuna watu wanasema ni bora nimsaidie mtu baki, lakini sio ndugu. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na miradi, ana biashara labda Tigo Pesa, yuko tayari ndugu zake waendelee kukaa kijijini, ila akatafuta mtu mwingine akamwajiri mtu baki. Anasema bana, ni bora kumsaidia mtu baki, anaweza akakuokoa, lakini sio ndugu. Ndugu bana ni wabaya sana. Mimi nina kijana mmoja ambaye amelelewa kwenye familia ya Mama Kevi. Mpaka anaanza maisha yake anatokea kwenye familia ya Mama Kevi. Kwa tulikuwa tuko kama watano. Yule kijana kutokana na familia aliyokaa, siku wakati tunahamia huko Mbagala, naye akasema na mimi nahamia huko huko. Mama yake akakasirika sana. Akaongea maneno makali kwamba huyo mtoto hata akifa mtajua huko huko. Mimi hanihusu tena. Yule mtoto kulingana na matendo waliomtendea kwenye hiyo familia, akawa kama anaiacha ile familia yake. Baadaye ikabidi Mama Kevi atafute namna ya mazungumzo na yule mama wa yule mtoto. Baadaye akaweka sawa, lakini bado yule mtoto, moyo wa yule mtoto umeshaathirika. Yeye anachotamani anasema ni heri kumsaidia mtu baki, lakini sio familia yangu. Na hata akimuona kaka yake anapatwa na madhara ashtuki, kwa sababu ndani ya moyo wake ushajerulika. Anasema ni heri kumsaidia mtu baki, lakini sio ndugu. Ndugu ni hatari. Sasa baadaye ameendelea akajipata kimaisha. Alipojipata kimaisha anasonga mbele. Na kweli fedha yake ni ya watu baki. Yuko tayari kwa watu baki anunue mchele, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, lakini kwa watu baki. Mama yake hataki kabisa. Na baba yuko na mama, hataki kabisa. Ndugu zake hataki kabisa. Ndugu zake anaweka watu baki ambao sio damu yake. Ndugu zake ambao ni damu yake hataki. Hataki kwa sababu namna walivyomtendea. Kuna wakati anasema sababu ya mimi kutokusoma ni mama. Mama alimsomesha sana huyu mwingine. Mimi alinikata. Lakini wengine wamesoma, mimi sijasoma. Kwa hiyo mimi nachukia sana hii familia. Mama yangu kula fedha yangu hapana. Lakini ameshainuka. Ukimwomba viela viela hivi, ye kwake ni vyepesi. Tayari kuna nafasi ambayo ameshaipata.
Kuna wakati hata mimi akija kwangu anasema, "Pastor, hii gari service na gari ngapi? Naiomba hii gari niondoke nayo nikaifanyie service." Anaenda anafanya service ni ya pesa nyingi. Anaweka hapo. Anakuambia nimefanya service, nimenunua hapa, nimenunua hapa, nimenunua hapa, nimenunua hapa, hapa. Lakini yuko tayari afanye kwa watu baki, lakini sio afanye kwenye familia yake. Ni mbeba riziki aliyeletwa kwenye familia, lakini amepigwa vita na wanafamilia, moyo wake umeumia, amejitoa kwenye familia. Kuna gharama ya hawa wanafamilia kumrudisha kwenye familia. Kuna wabeba riziki ambao wako wengi sana, ambao tayari mioyo yao imeshaathirika, wana maumivu na vidonda. Aliletwa baraka ndani ya familia, lakini tayari ameuzwa utumwani. Unamwona Yusufu ameletwa kuwa baraka ndani ya familia. Cha ajabu kinachotokea, wale ambao Mungu amemleta Yusufu kwa ajili yao, wao wakamuuza Yusufu Misri. Angalia, njaa inaingia, mtetezi wa kuwatoa kwenye jangwa la njaa ni Yusufu. Inawagharimu watoke kwenye nchi yao wamfuate yule mbeba riziki. Leo nataka yule mbeba riziki afungiwe pale pale ndani, hainue familia. Hujanielewa? Ungenielewa ungesema amina kubwa. Nasema tena, mbeba riziki wa familia aliyeletwa tunamwekea kuta za moto, roho ya adui haitamshika wala hataondoka. Anayenielewa sema amina. Na iwe hivyo kwenye familia yako, na iwe hivyo kwenye familia yako. Anayenielewa sema fire. Pokea. Sema kwa damu ya Yesu, ewe mbeba riziki uliye ndani ya familia, ninakulinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amina. Sema tena amina. Wamama haleluya. Wababa haleluya. Vijana haleluya. Naamini labda wababa na wamama mtanielewa sana kuliko kijana, lakini natamani wote kwa pamoja Roho wa Mungu awashuhudie ndani yenu mnielewe. Kuna uliyemzaa sio wa kawaida, kuna unayemlea sio wa kawaida, kuna aliyezaliwa sio wa kawaida. Ametumwa na Mungu kuja kuinua hiyo familia. Leo naizimisha vita ya mwanafamilia. Anayenielewa sema izime, zima. Sema yule aliyetumwa kuwa jawabu ndani ya familia atabaki pale pale ili aendelee kutuinua. Na wako hata hapa wametumwa watu wawe majawabu kwenye familia zao, wawe majawabu kwenye kanisa, lakini wanapigwa vita. Leo naiondoa vita unayopigwa nayo. Hiyo vita haitakolea, hiyo vita haitakuangamiza, hiyo vita haitagharikisha moyo wako, hiyo vita haitakuangamiza. Na mimi nakutangazia leo, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, juu ya biashara yako haitafanikiwa, juu ya kazi yako haitafanikiwa, juu ya nyota yako haitafanikiwa. Anayenielewa sema fire, pasua. Sema wewe uliyetumwa kwenye familia yangu hautazima. Sema tena, wewe uliyetumwa kwenye familia yangu hautapotea. Wewe ni jibu la familia, wewe ni jibu la taifa, wewe ni jibu la kanisa. Wanaokuzuia ninawafyeka. Mimi nakwambia kuna watu Mungu anawaletaga kwa ajili ya kukutoa mahala na kukupeleka mahala. Mungu hayaachi maisha yako yakauke. Hapana. Mungu kuna watu amewaweka kwa ajili yako, lakini yuko adui anayewakata wabeba riziki. Nasema hivi, wewe mbeba riziki uliyekatwa na umekatwa na umeachwa, nasema hivi, utastawi, utastawi kwa harufu ya maji. Biblia inasema, nasema tena, utastawi kwa harufu ya maji. Nasema tena, utastawi kwa harufu ya maji. Ninatangaza hata kwa umande utakufanya ustawi tena. Nasema stawi tena, nasema stawi tena, nasema nawiri tena, nasema stawi tena. Ninatangaza inuka tena, ninasema inuka tena. Mambo yako yainuke, biashara yako inuke, kazi zako ziinuke, ndoa yako inuke, watoto wako wainuke. Anayenielewa sema achia, stawi hata kwa harufu ya maji. Wakati nasoma andiko hilo, anasema hivi, utastawi hata kwa harufu ya maji. Maji yana harufu, itajulikana hapo hapo.
Anasema lakini hautastawi hata kwa harufu ya maji. Na maana ni moja ya muujiza. Ninatangaza mambo yako ya wamekukata, wamekupoteza, wamekufichilia mbali, wanasema utainuka tena, wanakupiga vita mpaka moyo wako umechoka. Sasa umesema nikae pembeni. Ninasema wao kuletwa ukae pembeni, wao uliletwa usonge mbele zaidi, wao kuletwa ukae ili usikilize kama wengine wanavyosikiliza na kuondoka zao. Wao hujasukwa hivyo, kwa sababu namna Mungu amekutengeneza ni namna ambayo jirani hana, rafiki hana, yule uliyekaa naye hana. Wao umesukwa na msuko wa namna yako. Wewe sio wa kawaida. Wewe hutaruhusu mambo yaende hovyo. Wewe hutaruhusu mambo yaende hovyo. Hata ndani ya taifa kuna watu waliosukwa, kuna mambo hawezi kuyafumbia macho. Kuna watu wamesukwa hata ndani ya kanisa, kuna watu wamesukwa, kuna mambo hawezi kuyafumbia macho. Kuna watu ndani ya familia wamesukwa, hawawezi kufumbia macho masikini, wanatamani uondoke saa yoyote. Ninatangaza wale watu ninaowasema, ninaamuru neno la unabii liingie ndani yao, na wewe ndiye miongoni mwa watu waliosukwa. Wewe sio wa kawaida. Kuna watu Mungu amewatengeneza Bwana. Ndio maana kuna wakati mwingine ni kweli yako, unajua duniani ya kutuumiza ni mengi kuliko ya kutufurahisha. Tunaishi kwenye ulimwengu ya kutuumiza ni mengi kuliko ya kutufurahisha. Yanayoumiza ni 100, yanayofurahisha ni mawili. Cha ajabu haya ya kufurahisha yanayafuta kabisa yale 100 ya kuumiza. Ndio cha ajabu chake. Mpige Bwana Yesu makofi. Hakupe la kufurahisha ambalo litayafuta 100 yote ya kukuumiza. Na hilo iko hivyo yani. Yamkini wewe ni mbeba riziki, tayari adui ameuasili moyo wako. Unajikuta saizi nikae pembeni, ngoja kwanza niwaone wao waendelee. Lakini ukikaa pembeni kama unawashwa vile, unasikia kukereketwa, hapana, na kaje pembeni kijinga jinga, ngoja nifanye, ngoja nifanye, ngoja nifanye. Ile hali sio ya kwako. Toka mbinguni unakuja duniani ulidesigniwa hivyo, ulipandiwa hiyo hali. Wewe ni wa namna hiyo, kukaa wazi ndivyo namna ulivyotengenezwa. Wewe sio wa kawaida. Machuki unaweza ukayapata, lakini wewe sio wa kawaida. Kuumizwa kunaweza kukatokea, lakini wewe sio wa kawaida. Yatakuja maumivu, lakini utabaki uko pale pale. Wewe sio wa kawaida. Ninasema original wako asimame sasa. Original ya wewe asimame sasa. Mwana uwezo wa wewe asimame sasa. Wewe Mungu amekutuma na amekupaka mafuta, amekupa neema ya kuanza na neema ya kumaliza. Ndani ya moyo unatamani ufanye mambo, unatamani ufanye matukio, unatamani wavushe wanafamilia. Imekaa ndani ya moyo, lakini yuko mwanafamilia mwenzako ambaye hatamani wala akeleketwi wala hasikii chochote ndani ya moyo wake. Yeye anaona ni kawaida, yeye anaona ni shwari, lakini wewe ndio unaona hivyo. Nasema hivi, usiumie kwa ajili ya huyu. Huyo hajapewa mzigo kama wa kwako. Wewe umepewa mzigo wa namna yako. Hata Yusufu hakuwa kama wale wengine. Yusufu alikuwa ni wa kipekee kabisa. Ninatangaza neema iliyo ndani yako ni ya kipekee kabisa. Hakika hatufanani. Nasema hatufanani. Hata hapa tupo hatufanani. Kila mtu ana namna alivyosukwa. Gonga na jirani yako, sema nataka niinuke ili niinue wengine. Sema watainuka kivipi hao wengine? Kuna namna Mungu atafanya kwangu ili hawa niwavute. Barikiwe sana. Kuna namna Mungu atafanya kwako ili hawa wengine uwavute. Kuna namna Mungu alifanya kwa Yusufu ili ndoto anayoiota Yusufu ili itimie. Nasema kuna namna Mungu atafanya. Kuna namna Mungu alifanya kwa kahaba mmoja asiyefaa, asiyeeleweka, mji mzima wanajua huyo anaitwa Rahabu, lakini kuna namna Mungu alifanya kwa Rahabu. Huyo Rahabu kumbe ana mzigo wa familia, haeleweki, lakini ana hatima ya familia. Ninawaona watu wenye hatima ya familia.
Na leo Mungu amenituma juu yako. Amesema leo atawafichua, leo atawaweka wazi, leo atawainua tena. Ananielewa? Inuka tena. Wamekuzuia kama Rahabu, lakini Mungu anaweza akafanya mambo yake. Wamekuvisha vazi ambalo sio lako, Mungu anaweza akafanya mambo yake. Wamekutupa mbali na kukuuza utumwani, kule kule utumwani, Mungu atakuinulia kule kule utumwani na watakutafuta. Angalia familia nyingi sana za watu ambao Mungu aliwaweka kama mbegu ndani ya familia, alafu angalia walivyotengwa, angalia wazazi wao wanavyopambana kuwarejesha, na ile mioyo imekataa kabisa. Angalia leo waimbaji wakubwa ambao wako ndani ya taifa, angalia waliotengwa na jamii yao, wazazi wao walipoenda kuinuka pembeni, wazazi wanatumia gharama ya kuwaleta. Utatumia gharama ya kumrudisha mbeba riziki. Hujanielewa wewe, hujanielewa wewe, hujanielewa wewe. Anayenielewa inua mikono, nanielewa. Angalia leo, angalia watu wanapotumia gharama. Kuna mtu mwingine anaambia huyu ndio baba yako, anasema hapana, sio baba yangu. Kama angekuwa baba yangu mbona aliniacha? Alimwacha kwa sababu roho ya adui iliingia ndani ili kumtafuna huyu baba asitambue neema aliyopewa huyu mtoto. Baadaye wanaanza kupambana. Angalia familia nyingi leo, baada ya watoto waliokataliwa wanapenda kuinuka, baba anajichanganya, mama anajichanganya, ndugu anajichanganya, yule ni damu yetu, yule ni damu yetu. Na yule mtu anaweka msimamo wake kwa sababu ya machungu aliyopitia, anasema sitakubali, wala sio ndugu zangu, wabaki kuwa ndugu jina, lakini kwenye maisha yangu hata senti yangu haitaingia. Kwa nini? Kwa sababu walimuuza wenyewe utumwani. Ninasema hivi, yule wa kwako atauzwa utumwani. Kuna mtu hujanielewa, ungenielewa ungesema amina. Ungenielewa moto ungeshuka hapo. Anayenielewa mikono juu, sema naelewa. Uwe makini na unayempiga vita, ataenda kuinuka ikulu kule. Utapata shida kumwendea, utapata shida kumfuata. Watu wengi mnawapiga vita watu wanaotumainiwa. Usijaribu kumpiga vita yule mbeba riziki, kuna siku utapata shida kumfuata. Inakupa shida kwa sababu tayari umeshampiga. Angalia leo kuna watu ambao wameinuka wamekuwa wakubwa sana. Unasikia huyu amemkataa babake, huyu amemkataa mamake, huyu amekataa familia yake. Kwa nini? Mungu alimleta kwenye hiyo familia. Haijalishi ameinuka akiwa upande gani, lakini tayari Mungu alimfanya kuwa wa namna hiyo. Hailete baraka ndani ya hiyo familia. Familia imetembea kwenye umaskini. Ndio kuna familia nyingine zinatembea kwenye umaskini na wala hazitoki. Kwa sababu wa kuwatoa kwenye umaskini hawakumuelewa. Anasema nilikuja kwenu, lakini wale walio wa kwenu walinikataa. Nilibeba ufumbuzi wenu, lakini wale watu walio wa kwenu walinikataa. Ndio maana kuanzia Jumatatu tuna kampeni ya kuviondoa kila vizuizi vinavyozuia wale wanaotakiwa kuinuka kwenye familia. Kwa sababu kuna watu wanatakiwa wainuke kwenye familia, lakini wanazimwa. Kuna watu wanatakiwa wainuke kwenye kanisa, lakini wanazimwa. Kuna watu wanatakiwa wainuke kwenye taifa la Tanzania, lakini wanazimwa. Kuna watu wanatakiwa wainuke ndani ya Afrika, lakini wanazimwa. Kuna watu wanatakiwa wainuke kwenye familia yako, lakini anazimwa. Ila tunataka kudili na vizuizi. Wiki ijayo ni kampeni ya kudili na vizuizi. Kila anayezuiliwa, yuko anayezuiliwa. Yamkini hiyo hatua usingekuwepo nayo hiyo. Yamkini kuna hatua kubwa ambayo ingetokea, lakini kuna mtu ambaye anashindana, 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 anakuzima. Na kuna watu mmezimwa tayari. Na yamkini na wewe mwenyewe ndio sehemu ya kumzima. Baadaye mtamhitaji. Hivi unaelewa? Baadaye mtamhitaji. Mwambie jirani yako usoni, mwambie usiupige mchokoo teke. Hujaongea naye, mwangalie usoni. Mwambie hivi, mshike mkono. Mwambie usiupige mchokoo teke.
Mwambie uwe makini unavyopiga. Kuna wakati utauhitaji. Mwangalie na usoni. Mwangalie, umshike mkono, kamata mkono wake, kamata, ni mzito, kamata hivyo. Mwambie usije ukaupiga mchokoo teke. Kuna wakati utauhitaji. Mwambie usije ukampiga aliyetumwa teke, utamhitaji. Maisha ni mzunguko. Hujanielewa wewe? Maisha ni mzunguko. Nasema tena, maisha ni mzunguko. Nasema tena, maisha ni mzunguko. Aliyenielewa inue mikono. Maisha ni mzunguko. Usibaki umeshamprove. Hapana. Tunategemeana, tunahitajiana. Tunategemeana na tunahitajiana. Hata Mungu angekuweka juu kiasi gani, bado tunategemeana. Hata ukajitia unatoa moto, bado tunategemeana, tunahitajiana. Kila mmoja ni wa thamani mbele ya macho yako. Usiupige mchokoo teke. Kila mtu ni wa thamani. Yamkini kwa wakati wa leo si wa thamani, kwa wakati wa kesho ni wa thamani huyo. Huwezi jua Mungu ana namna fulani. Huyo kila hujanielewa wewe. Kila mtu ndani yake Mungu amewekeza vitu. Kila mtu hapa. Kila mtu ni wa maana. Ndio maana ni vizuri kujitengenezea marafiki wengi wazuri wenye maana wa kukupeleka mahala, lakini usijitengenezee maadui. Ni hatari sana kujitengenezea maadui. Na marafiki hata kama wafanye mapartner, ni marafiki tu watu kama mimi nilivyokufanya wewe. Wewe si umekuwa rafiki yangu. Waza nikadondoka pale utaniacha? Huwezi kuniacha. Haleluya. Utaniacha? Huwezi. Eti Najma utaniacha niko kutoa? Huwezi kuniacha. Ukiniona tu unaniacha ujue ni aina nyingine tu ya hali. Lakini baadaye tutakutana. Mpe jirani yako 5, mwambie baadaye tutakutana tu. Wewe niache tu hapa, baadaye utanitaka. Kwa sababu nina kitu ambacho wewe huna. Kiko kwangu tu. Haleluya. Gonga na jirani yako mwambie nina kitu ambacho wewe huna. Kipo kwangu tu. Haleluya. Huyo uliyekaa naye ana kitu ambacho huyo mwingine hana. Hana. Huyo ni special, yuko kwa namna yake. Kila mtu ni special kwa namna yake. Kila mtu ni wa maana kwenye mahala pake. Tunategemeana. Ukiona umepanda juu, usiupige mchokoteke, tutakutana chini. Uko pale unajiona wewe umeshaukata, utashuka pale. Tutakutana hapa chini. Maisha ni mzunguko. Sasa wako wabeba riziki ambao wako ndani ya familia na ndani ya taifa na ndani ya kanisa. Kila mtu mwahego, kila mtu ni wa maana. Kila mtu ni wa maana. Kila mtu ni wa maana. Kila mtu, kwanza kila mtu unayemwona ni dhahabu. Akufai kwa sasa, kesho atakufaa huyo. Kwa sasa si akufai, kesho atakufaa. Kwa sasa usimpige teke. Usiseme haya nini ile? Alifai ile. Ukayaona madhaifu yake tu. Ukamwona namna alivyo. Ni kwa muda mfupi tu. Kesho utamhitaji kabisa. Tunahitajiana. Utatoka hapa, utazunguka, tutakutana hapa. Sasa Mwahego afu nakulipia hela na nini? Ulipanda daladala na mfukoni kulikuwa empty. Mimi ndo namaliza. Sasa konda lipia na huyo, kata hiyo yote na huyo. Alafu unamuuliza umekunywa kinywaji chochote? Sasa hapana, nasikia kiu kweli. Sasa mpe na soda. Nimekuja kuona familia nyingi sana zilizompoteza mbeba riziki wanakuja kupata shida kumrudisha. Na wanakuja kuta mbeba huyo riziki ni anawainua wengine, lakini kwao hainui. Kwa sababu tayari walishamkataa. Anadili na wengine. Na kwa sababu Waafrika wengi tuna ile asili ya kiburi. Apotelea mbali. Potelea mbali. Hapana. Kuna watu hawataki kupotelea mbali. Kuna watu wanataka karibu. Kwa sababu ni Ni daraja hawa. Kuna mtu akiinuka wote mmeinuka. Kuna mtu akifanikiwa wote wamefanikiwa. Kuna daraja huyo akienda wote mmeenda. Adui anachofanya anashambulia sana mbeba riziki. Piga vita huyo asiinuke. Ndio maana wabeba riziki wanapigwa na hao watu ambao ndio baadaye wangewainua. Yusufu anapigwa vita na wale wale ndugu zake ambao baadaye ndo wangewainua. Wanamuuza utumwani. Wakamuuza utumwani. Yusufu kule utumwani kapitia magumu mengi, kapitia changamoto nyingi, lakini magumu yote anayopitia yamesababishwa na ndugu zake. Baadaye yuko kule anaumia Yusufu, mateso anayoyapata, kumbe anapigwa ni vita vya familia, anashambuliwa na wanafamilia. Baadaye Yusufu anakuja anainuka kutoka ndani ya gereza, anatoka ndani ya gereza, anakabidhiwa nafasi na mfalme ya utawala. Yusufu anakuwa ndani ya nafasi kubwa sana, na nafasi hiyo ndugu zake ndio nao pia wanahitaji wainuke kwa kupita nafasi ya Yusufu, lakini tayari walimuuza utumwani. Njaa ikaingia, Yusufu ndo ana majibu. Ni hatari sana kumuuza mtu afu njaa inaingia afu mwenye majibu ndo yule. Wanaanza wanatoka kwao, wanakimbia hao, wamekuja kuchukua chakula, na wasijue anayegawa chakula ni Yusufu. Ndo yule yule waliyemuuza utumwani, ndo ana majibu ya kukomesha njaa yao. Baadaye wanakwenda, wako pale. Walipofika pale, Biblia inasema wao kwa sababu walimtendea mabaya Yusufu, wao hawakumtambua, lakini Yusufu aliwajua nduguze. Wao unajua yeye hawakumjua, alisema atakuwa anafanana naye, atakuwa anafanana naye. Yusufu kweli haje Misri, afu yeye sio Mgalatia, sio Myunani, afu hapa apewe cheo? Hapana, sio rahisi. Nasema hivi, kuna watu watabaki wanashangaa. Kuna watu watabaki wanashangaa. Nasema hivi, Mungu akufanyie jambo, kuna watu watabaki wanashangaa. Kuna watu watabaki wanashangaa. Wanasema na huyu naye inawezekanaje na huyu naye? Kwa Yusufu ana ni hapana, sio yeye. Nani ni huyu? Hapana, sio yeye. Yeye mbona kama alikuwa kama kuna namna yupo. Huyu sio. Huyu sio. Peleka bakuli lako. Yusufu alipoangalia pale akaona, mbona yeye nani ndugu yangu huyo? Sasa huyu naye ndugu yangu, na huyu anayefuata huko nyuma ndugu yangu. Wamekamata vifurushi tu vya angalau tu bana tupate unga turudi nao kule. Maana njaa inauma. Yusufu akawatambua nduguze, lakini nduguze hawakumtambua. Mara nyingi aliyekuumiza huwa anasahau, lakini wewe ulioumizwa huwa unakumbuka. Sasa ni hatari sana. Ndio maana unaona hao wakubwa wakubwa hao ambao wamepata nafasi fulani, walioumizwa wao wanakumbuka, lakini wale walioumiza hawakumbuki. Wanapokuja wanakujaga na neno jepesi sana, nisamehe, mi damu yako. Gonga na jirani yako mwambie nisamehe, mi damu yako, tulikuwa tunasali pamoja. Gonga naye tena mwambie nisamehe, mi damu yako. Wana maneno mepesi sana, lakini hawajui majeraha walioyazalisha, hawajui maumivu walioyazalisha, hawajui mapito walioyaruhusu yamekuja kwako. Wanapokuja wana maneno tu mepesi, nisamehe, mimi damu yako, mi damu yako bwana. Ndio hivyo tu, mgongano. Unajua hata glasi ukiweka kabatini zinagongana, si unajua tena ni hali ya maisha ya magongano. Lakini mwisho wa siku tunapatana. Hata Biblia inasema, anakikumbuka kifungu hicho hicho, kumbe Biblia imesema kwa ukubwa sana, samehe 7 mara 70, sisi mara moja tu. Wale wanabaki. Yusufu aliwatambua nduguze, lakini nduguze hawakumtambua. Angalia cha ajabu, Yusufu akawaangalia nduguze, akawaambia nyinyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini bali Mungu katikati ya mabaya mlioyakusudia nyinyi, Aliyabadili mabaya kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Na mimi nasema mabaya walioyakusudia kwako yageuke yawe mema ili uokoe taifa kubwa kama unavyookoa hivi leo. Yusufu akamwambia ndugu zake, nyinyi kweli mlitaka mimi nipotee, mlitaka mimi niangamie, mlitaka mimi nife, nyie ndo mipango yenu. Lakini Mungu katikati ya mpango mlioupanga, naye Mungu alipanga la kwake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, katikati ya mipango ambayo maadui wamepanga, naye Mungu amepanga mpango wake. Wao wanawaza unaenda kuaibika, Mungu anawaza unaenda kuinuka. Wao wanawaza unaenda kusambaratika, Mungu anawaza unaenda kutukuzwa. Nasema leo ni saa yako. Mungu aibadili historia yako kwenye maombi haya. Mungu aibadili historia yako kwenye maombi haya. Anayenielewa sema achia niinue familia. Haleluya. Kuna watu Mungu amewaweka hivyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamewekewa vizuizi vya namna fulani. Pigwa vita, uzwa utumwani, letewa namna fulani. Mimi nakwambia kuna wakati hata mwenyewe ndio unapiga vita wabeba riziki. Koma. Usitupe gharama za ajabu ajabu hapa. Unga na jirani yako analala. Mwambie ushindwe kupigana na mbeba riziki. Shindwa kabisa. Mshike tena mkono, mwambie ushindwe kutengeneza maneno ya kumwasili mbeba riziki. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu ametutumia huyu ili ainue watu, ili ainue familia yetu iliyo gizani iinuke kwa kupitia hawa. Pokea neema hiyo kuanzia sasa. Pokea wokovu kuanzia sasa. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu aliyetumwa ndani ya familia yangu, ninaagiza leo aachiliwe kwa jina la Yesu. Karibu kila familia Mungu kuna mtu amemweka. Kwa kupitia huyo kuna baraka inaingia ndani ya familia. Kwa kupitia huyo kuna neema inatembea ndani ya familia. Mungu anaanzaga na kimoja. Kwa kupitia kimoja wokovu unatokea mkubwa ndani ya familia nzima. Naelewa? Mungu anaanzaga na kimoja. Kuna mtu ametumwa na Mungu, yuko ndani ya familia. Yuko ndani ya familia. Yamkini ni wewe uko ndani ya familia. Wewe ndio utakayeiondoa aibu ya familia. Uko hapo. Kuna mtu ametumwa ndani ya familia, kwa kupitia yeye kuna njia iliyokosekana kwenye familia, yeye ndo ataileta. Kuna mtu ametumwa ndani ya familia, kwa kupitia yeye kuna wokovu ulioondoka ndani ya familia, yeye ndo atauleta. Kwa kupitia yeye ndo atainua familia. Lakini vita ambayo unakumbana nayo ni vita ambayo inakukatisha tamaa. Angalia, ni vita ambayo na kanuni ya adui namba moja, uitumia familia yenyewe kumwangamiza mbeba riziki. Kanuni ya pili ya adui, umvisha vazi lisilostahili mbeba riziki. Kanuni ya kwanza ya adui anapopiga mbeba riziki, namba moja, anatumia wale anaotakiwa kuwainua kumpiga vita. Anatumia wale anaotakiwa kuwainua, wanampiga vita. Vita inakuwa vita sasa ya familia, inampiga vita mbeba riziki. Ndio hii vita ambayo itokea kwa Yusufu, anapigwa vita na wanafamilia ambao ndo angebeba maisha yao. Na kweli walipompiga vita Yusufu, angalia, Yusufu aliyabeba maisha yao yote. Aliwafanya waende Misri ugenini, mahala ambapo hawafai. Wakaingia ndugu zake, wakatukuka, wakaaminika, wakapendwa, wakakubalika, wakazilalia nyumba ambazo hawakuzitabikia, wakakaa mahala ambapo hawakutabikia. Kuna mahala ambapo hii familia pamoja na kwamba imepita kwenye magumu, kuna mtu akiinuka, mtalala mahala ambapo hamjapatolea jasho, mtakula chakula ambacho hamjakitolea jasho, kwa sababu mbeba riziki yuko salama, lakini akipigwa vita.
Mbeba riziki haisema mateso yataendelea ndani ya familia. Ndio maana kuna familia haziishiwi mateso, zinatembea kwenye mfumo ule ule. Baba alitembea vile, mama alitembea vile, na nyinyi mnatokea mnatembea vile, wote mnaolewa kwenye ndoa hizo hizo. Yani matatizo, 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 kwa sababu yule mbeba riziki aliye ndani ya familia yamkini amepigwa vita, yamkini amekwama. Nasema kama amekwama, apewe miguu ili ainue hiyo familia tena. Kama anapigwa vita, vita viondoke ili ainue familia hiyo tena. Unaposema amina, neno hilo linapenya moja kwa moja kwenye familia. Hebu sema achia, achia. Ubarikiwe. Sema amina. Sema tena amina. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yule mbeba riziki aliye ndani ya familia aliyekwama na kuapisha, tembea twende sasa, fanya kazi yako. Nyota ya mbeba riziki irudi, aanze kushika fedha anazotakiwa kushika, zile pesa ambazo zitakuwa yeye ndo awe mlango, pesa zipite ziwafikie wengine. Nasema zisiishe. Hey, naiona mikono inafunguliwa. Nasema hizo pesa zisiishe. Nasema usiishiwe wewe, kwa sababu wao ukipata wengine wamepata. Ninasema pokea neema hiyo, kwako pafurike, ili wengine waje kuteka hapo, wengine waje kuchukua hapo. Ananielewa? Sema amen. Pokea neema hiyo. Leo nitaombea watu, ukichomoka hapa ni kufanikiwa tu. Kama itakuwa ukamate mahala, ukipakamata hakuna kufifia. Kama ulitakiwa kukamata biashara, isife hiyo biashara, kwa sababu hiyo biashara ni mlango wa watu wengine kuinuka. Piga kelele, sema Mungu niinue mimi ili hawa nao wainuke. Utaona maajabu yatakayotokea leo. Utaona aliyekuwekea vizingiti namna vinavyoachia, aliyekuwekea giza namna linavyoondoka, aliyekuwekea hukumu ya umaskini hasijue wewe sio maskini. Wewe ni mtu uliyepangwa na Mungu ili uinue wengine. Nasema tena, rudi kwenye eneo lako, inua wengine. Nasema pesa ulizopewa wazazi watakao watoke kijijini kule, watoke kijijini kule. Nasema ni wao utawapeleka mjini, ni wao utakayewajengea, ni wao utakayewamilikisha, ni wao utakayewapa amani yao, ni wao utakayewapa magari yao. Nasema umebeba magari ya wanafamilia wewe, umebeba ndoto ya familia wewe, umebeba hatima ya familia wewe. Unaongea na mtu aliyetumwa kama ulivyotumwa wewe. Ninasema twende kwenye kazi tulizopewa. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Ananielewa? Pokea neema hiyo. Hiyo hali unaoisikia ndani yako ndio hali ambayo inaenda kutokea ndani yako saa hii. Yakaparamo sekete rikamandarabababa. Naiona minyololo inakatika, ile laana uliyowekewa inakatika, ile balaa uliyowekewa inakatika. Ananielewa? Sema achia, pasua. Mizimu imekushika, chomoka. Roho za ukoo zimekushika, chomoka. Roho za uchawi wa kwenu zimekushika, chomoka. Wewe una kazi, run, run, run. Twende kwenye kazi uliyotumwa. Nasema piga hatua, twende kwenye kazi uliyotumwa. Moyo wako ni wa biashara, na ile biashara uliyopewa ndani ya moyo ni kwa ajili uinue familia yako. Moyo wako ni wa biashara, ile biashara uliyopewa ni kwa ajili ya kuinua familia yako. Moyo wako ni kwa ajili ya taifa. Ndio maana ukai kimya kuangalia taifa linaendeje, taifa linaendeje. Taarifa za habari huwezi kuzipuuzia. Unajiona ni mtu ambaye unapenda kusikia kinachoendelea ndani ya taifa lako, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka kwa kupitia wewe, taifa lako litakuwa huru. Kuna vitu ambavyo hupendi kusikia vinaenda hivi hivi bila mwenyewe kuvijua, kwa sababu kwa kupitia wewe kanisa lako litaenda kustawi. Mungu ameungamanisha moyo wako na hatima yako. Wewe una jambo, wewe ni tajiri, wewe una hela, wewe una pesa, wewe una nyota kali wewe. Hiyo nyota sio kwa ajili yako, hiyo nyota ni kwa ajili ya familia yako. Wewe una mikono ya fedha wewe. Wewe kila unachofanya unafanikiwa wewe. Wamekuzuia tu, ni saa ya kuondoka. Hiyo hali na huo mtetemeko unaosikia, hiyo ni harufu njema ya kwamba Roho wa Bwana anaanza kukutembelea, anakujia kwa nguvu, anakatakata kamba, anakatakata nta. Ananielewa? Sema pasua, pasua.
Mikono yako, sema nakuja. Sema tena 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 nakuja. Sema naja upesi. Wale walioizuia familia, naja upesi. Sema ni mimi hapa ndiye nitakayeinua hiyo familia. Wa kuinua familia anatakiwa akose viatu? Hapana. Wa kuinua familia anatakiwa akose pesa? Hapana. Wa kuinua familia anatakiwa afukuzwe kazi? Hapana. Wa kuinua familia anatakiwa awe mlemavu? Hapana. Wa kuinua familia anatakiwa apagawe na mapepo? Hapana. Akiwa mlemavu atainua saa ngapi? Akiwa ana pesa atainua saa ngapi? Akiwa ana macho atainua saa ngapi? Awe na macho ili ainue. Ninasema natangaza iwe kwako hivyo. Nasema tena vingine na vikataa ndani yako, vingine na virusu ndani yako. Ananielewa? Inua mikono juu, sema naelewa. Naanza sasa kuongea na watu hapa. Naanza sasa kuongea na watu hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa. Nguvu ya Mungu iko ndani yako. Neema ya Bwana ya kukupeleka unapostahili iko hapa. Nguvu ya Mungu itakupeleka unapostahili. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Sema mimi hapa ndo nitakayeinua familia. Leo utaisema hiyo mara saba. Ukiisema mara saba, kama ni wewe utazirika hapa. Na baada ya kuzirika haitabaki tu kuzirika. Utaenda kwa vitendo sasa. Utaenda kwa vitendo sasa. Kama mwingine umewekwa kwa ajili ya taifa, utaona moyo wako utachemka kwa ajili ya taifa. Utawaza kwa ajili ya taifa. Hutapuuza chochote kinachoendelea. Utaikuta moyo wako umeunganishwa na taifa. Kama kuna mwingine kwa ajili ya kanisa, utaona neema unayopewa. Utaona una neema tu ya ajabu kwa ajili ya kuingia kwenye misingi ya kanisa. Utaona tu tayari neema kubwa imekuja, kwa sababu mahala Mungu alipokuitia ndipo moyo wako alipouwekezea, na ndipo akili yako alipoiwekezea, na ndipo wewe mwenyewe uko hapo alipokuitia Mungu, na baraka zako ziko hapo. Kuna watu mnatakiwa muwe na hela. Unasikia? Kwa mfano mimi Kevin natakiwa niwe na hela. Hela. Mimi hapa natakiwa niwe na hela. Hela. Tena niwe na hela. Hela. Kwa sababu nina wengi wa kuwavusha kwa kupitia pesa. Natakiwa niwe na hela. Nikilala, nikiamka, nikikaa, kwa nini ufalme wa Mungu natakiwa niupeleke kwa pesa? Kwa nini natakiwa madhabahu niibadilishe kwa pesa? Kwa nini natakiwa huu ufalme huu ujengwe kwa pesa? Kwa nini natakiwa nifanye mikutano kwa pesa? Kwa nini natakiwa niwe na pesa? Na pia kuna wenzangu wa namna ya kwangu wako hapa, nao wanatamani waipeleke injili nao kwa pesa. Ndani yao mioyo yao inawaza pesa nipate wapi, hii hiki nikimalize nipate. Sio wa binafsi, sio wachoyo. Wanawaza nifanye nini ili kazi ya Mungu iende, kazi ya Mungu iende, kazi ya Mungu iende, nifanye nini? Mioyo yao iko hivyo. Nasema hivi, na uamsha moyo wako sasa, na si tu moyo wako, naamsha na uchumi wako sasa. Hata waliozika uchumi wako leo nasema fufuka. Unataka uwe na hela kwa sababu yaliyokuzunguka ni mengi, yanatakiwa yatatuliwe na wewe, na moyo wako umeungamanishwa kuyatatua. Kuna wengine sasa sio wabeba riziki, ni machoyo, mabinafsi. Ndio maana hata ukiwaambia kuna jambo moja tulifanye, anasema mimi sina hela, nasomesha. Sio mbaya huyo mtu, ni mzuri, Ila hajapewa neema kama uliopewa wewe. Kuna mwingine ukimwambia bana tunataka tupate kama mifuko ya sementi mitatu, sasa yani anahisi kama amebanwa, amewekwa roba hivi. Sasa kuna mwingine anasema mimi sio mitatu, mimi niongeze hiyo mitano. Kwa sababu nilikuwa natamani tu nipate mtu aniongoze na mimi nifanye nini. Kuko ndani huko. Kuna mwingine si tu apate mtu. Kuna mwingine anasikia tu. Kuna mwingine anasikia kwamba nataka nifanye hivi. Nataka nifanye hivi. Iko ndani. Mimi nakwambia kuna issue iko ndani. Pastor Kevi ukimnyima kuhubiri ni kama umemkata, yani umemkata shingo, umegawa kichwa na kiwiliwili. Kwa sababu ndani yangu iko yani. Nisipohubiri nahisi kama mwenye dhambi vibaya mno. Kwani kikifanya hiki kitu aise nasikia yani naona kama hata kama nimetenda dhambi naona yani mbingu zinanitumia kwa ajili ya wewe. Najiona ni mpana katika nchi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo yani naona yani hii naona yani ndo amani yangu ya. Amani yangu hivi, amani yangu na nikahubiri afu sijanyuka mapepo. Sasa ila ibada leo kama imepoa. Mimi napenda nikihubiri, hey, kuzimu imetetemeka. Jamaa amepita. Hata kama dakika kadhaa chache tu. Nilienda nani Kibaha, nikasema dakika chache patatibuka hapa, haijawahi kutokea. Na kweli nimechelewa. Sasa nikasimama, nikasema dakika chache tu hapa. Alafu niko mbele dakika chache wanaabudisha, namwambia Mungu niseme nini hapa? Nipe cha kusema haraka haraka ili niseme na watu wako. Na hicho ambacho unanipa ni dakika chache, maajabu yatokee hapa. Baadaye nikashangaa lile andiko linakuja, nikaingia sasa, rababa, nikaanza kulibeba hilo hilo. Sasa nikabeba hilo hilo, nikabeba hilo hilo, beba, nikalikusanya, nikalikusanya, nikasema leo hata asiyenijua nataka nipite asikie harufu yangu. Gonga na jirani yako hata aliyelala, piga kwa nguvu mkono wake, mwambie amka. Sasa hapa leo hapa ni timbwili hapa. Niko tu pale. Sasa unaya baada ya kuwa nimeshapata data tayari, natamani yule anayeabudisha yule kata wewe tayari birika lishachemka hapa. Acha unaabudisha nini hapa? Hapa tayari moto tayari umefika kwa mwotaji. Acha kata kata, namwangalia pale. Sasa huyu anayeabudisha. Maana hata mwenyewe kuabudu kuna kataa. Sasa wewe toka hapo bwana. Watu tufanye ya kwetu dakika tatu wewe. Ndani mwangalie jirani yako usoni, mwambie sio mimi, ni ndani. Piga Bwana Yesu makofi, ni ndani. Ninaagiza ndani kuamke sasa. Nasema ndani kuamke sasa. Wana maombi amka sasa. Wanenaji kwa lugha amka sasa. Wanaotaka kukamata maeneo ndani ya taifa la Tanzania, ninasema amka sasa. Anayenielewa simama kwa miguu yako, sema naamka. Hey! Kaa kidogo mwana wa Mungu. Hey! Alipoacha tu nikasema wao, mkaribishaji nawe chukua nafasi yako, au niende mwenyewe tu. Sasa huko ugenini mtulie sasa, nisionekane kama mharibifu tu. Mkaribishaji anaongea, unajua ndo baba. Hiyo weka pembeni, tutajuana baadaye. Huku ndani huku kuna kataa, kunataka nisimame hapa dakika chache tu. Baadaye nikasimama nikasema okay, hii ndio nilikuwa naitaka hii. Kujitambulisha hata sijui, wewe subiri, tutajuana baadaye huko huko ndani ndani huko. Piga. Hakuna aliyekaa. Kisaka hata zile clip ziko kule nani, hakuna anayekaa. Ndani kuna waka. Harufu haijawahi pita hapa. Inatakiwa ndani huko. Ninaamuru kuanzia sasa Mungu akupe neema ya kuamka kutokea ndani. Hey, ninatangaza kuanzia sasa kila yeyote aliyeko mahali hapa, ninaamuru aliye wa ndani amke sasa. Aliye Aliye ndani ya mke sasa, piga kelele, pokea neema hiyo. Aliye ndani ya mke sasa. Amka uinue watu. Amka uombe kana kwamba mbingu zinafunguka leo. Amka unene kwa lugha kana kwamba umeshuka leo kutoka mbinguni. Amka ufanye kazi ya Bwana kana kwamba kuna ujira utapewa hapa baadaye. Amka, timiza makusudi ya Mungu duniani. Wewe ndiye unayetegemewa, wala hatainuka mwingine badala yako. Ni wewe peke yako. Ananielewa? Sema ni mimi peke yangu. Piga Bwana Yesu makofi. Sema kwa damu ya Yesu, mpango wa Mungu ndani yangu hautazima. Sema tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Kiri maneno hayo nuia. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, mpango wa Mungu ndani yangu hautazima, na anayetaka uzime hatafanikiwa. Sema tena, mpango wa Mungu ndani yangu hautazima, na anayetaka uzime hawezi kufanikiwa. Bibi yako afanikiwi, shangazi yako afanikiwi, binamu yako afanikiwi, anayekuloga afanikiwi, aliyeiba nyota yako afanikiwi. Nasema tena hawatafanikiwa. Sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nainua familia, nainua familia kwa damu ya Yesu. Roho ya giza inayoshambulia familia yangu leo nainua kwa damu ya Yesu. Sema mimi hapa nimetumwa ndani ya hii familia ili niibadilishe. Sema kwa damu ya Yesu, kila mashetani walio ndani ya familia leo nawaondoa. Yule aliyetumwa anakuja sasa, na kwenda sasa, na kwenda sasa, na kwenda sasa kuirudisha amani ndani ya familia, na kwenda sasa kuirudisha amani ndani ya familia. Sema nakwenda sasa, sema naenda sasa, sema naenda sasa, nainuka sasa, naenda sasa, naenda sasa, naenda sasa, naenda, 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 nakwenda, nakwenda, nainua familia yangu, nainua, inua, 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 inua. Yakaparamashapa, yekaparamasababababa, yeketerebosapapa, yakaparamashatatata, yekaparamababababababa, yederererebo sapapapa, yekataramasapapa, yekaparamashapapa, yekaparamasetete, rakaparamashetete, rababababababa, shetete, yakaparamasetete, rekaparamabababababa, yekaparamashatatata, ekaparamasetete, yakaparamashetete. Hebu sema nainua, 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 nainua. Sema nainua, nainua. Yekaparamashetete, yakaparamasabababababa. Omba sasa, omba pale ulipo. Inua mikono yako, sema nainua. Imashatatata, ekaparamashetete, yakaparamababababa. Inuke familia hiyo, uinuke na wewe, uinuke, uinuke, uinuke. Yekaparamasatata. Wanaokuzuia, walioiba nyota yako, walioiba nyota yako, waliokuwekea mauti, waliokuwekea ajali, waliokuwekea balaa, leo inuka. Ekaparamashetetete, ekaparamasetete, ekaparamababababa, ishata, yakaparamababababa, yekaparamasetete, yakaparamababababa, ekaparamasandarabababa. Leo nainuka, leo nainuka, leo nainuka, leo nainuka, leo nainuka. Huyo anainuka, huyo anainuka, huyo anainuka, huyo, huyo, huyo mbeba riziki huyo, huyo aliyetumwa huyo. Ekaparamashetete, ekaparamababababa. Leo inuka. Imasatata, ekaparamashetete, yakaparamababababa. Hey, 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 hey. Yakaparamabababa. Wewe mbeba riziki ndani ya taifa, leo nakuinua. Imasatata. Wewe mbeba riziki wewe ndani ya kanisa, leo nakuinua. Imashatatata. Wewe mbeba riziki wewe ndani ya familia, leo nakuinua. Imasatata. Wewe uliyetumwa kwa ajili yangu, leo nakuinua. Imasatata. Pashatata. Endelea kuomba, neema iko hapo.
Shetete rekaparamasapa rebabababa shete ikaparamashetete. Ninaachilia moto ikaparamasaka yekaparamabababababababa ishaka ekaparamabababa. Leo ninawachomoa wale wabeba riziki, waliokwama, wanaozuiliwa, waliozuiliwa, waliowekewa balaa, waliowekewa ujinga, waliozoofishwa. Leo amka, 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 amka. Imasatatata ekaparamashetetete yakaparamababababababa. Omba kana kwamba utaomba tena. Achilia moto wainuke hao, achilia moto wainuke hao, wainuke, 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 wainuke. Hebu sema nainuka, nainuka. Sitazuiliwa kwa maneno, sitazuiliwa kwa ujinga, sitazuiliwa kwa namna yoyote ile. Hii sha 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 sha. Hey, hey, kaparama mama mama mama. Hey, kaparama setete. Hey, kaparama setete. Hey, kaparama setetete. Hey, kaparama setete. Hey, kaparama mama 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 mama. Hey, kaparama setete. Hey, kaparama setete. Ya kaparama mama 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 mama. Endelea kuomba, tuma moto. Huyo anainuka, huyo anainuka. Hey, kaparama mama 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 mama. Yeketerererererere. Ikaparama mama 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 mama. Ekaparamashete. Ikapasatata. Ekaparamashetete. Ikaparamasatata. Achia huyo. Ikaparama mama mama mama. Hebu sema achia. Ekaparamashetete. Ekaparama mama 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 mama. Ekaparamashetete. Ekaparamasatata. Ekaparamashetata. Ekaparama mama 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 mama. Ekaparamasatata. Ekaparama mama mama mama. Hii ni saa ya watu kwenda kwenye miliki zetu. Hebu simama, nenda kwenye miliki yako. Ekaparama mama mama. Usiombe kinyonge, omba kimapambano, omba kivita. Ikaparamasapa. Hebu simama pale ulipo, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Uliyekaa simama, hebu itangaze vita. Ekaparama mama mama mama. Ekaparama shetetete. Ibashakapa. Oriabasatata. Ekaparama mama mama mama. Nainua, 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 nainua. Ekaparamashatata. Endelea kuomba, endelea kuomba, fanya vita. Yakaparama mama mama. Yakaparama shetete. Ikaparama mama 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 mama. Yakaparama shetete. Leo ninavuruga vuruga vuruga wanaokuzuia. Ikaparama shetete. Achia niinue familia yangu, achia niinue familia yangu, achia niinue kanisa langu, achia niinue kanisa langu, achia niwe nguzo imara, achia niwe nguzo imara. Hao waliokudhoofisha leo lazima watu wainuliwe, lazima watu wainuliwe, lazima kaka zangu niwainue, lazima wadogo zangu niwainue, lazima kanisa la Bonde la Uponyaji niliinue. Sema naliinua, naliinua. Wewe taja kila engo waliokuzika angali hai, leo taachiwa tu, leo taachiwa tu.
Wewe Mungu amekutuma. Wewe Mungu amekutuma. Wewe una kazi. Wewe una kazi. Wewe utainua familia. Yeah. Umemwelewa aliyekuhubiria? Unaenda kuinua familia. Leo tunaondoa lile ni kibanzi lile la kufukuzwa kazi, la kuachwa, la kukataliwa, la kupigwa kila namna ya namna ambavyo adui anataka kukupiga. Leo huo wingo wa chuma ambao na hiyo ngumi inajitapa, umeombewa kila mahala, imegoma. Sio hapa. Umetoa na masadaka yako ukajiungamanisha, leo kutaanguka. Leo wao kutaanguka, ili huyo baba hainuke, huyo mama ainuke, huyo aliyetumwa katika nchi ainuke, huyo aliyetumwa katika familia ainuke, huyo aliyetumwa ndani ya kanisa ainuke, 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 ainuke. Ninaagiza sasa waliotumwa, uliyebeba nyumba ya familia, uliyebeba nyumba ya familia, uliyebeba chakula cha familia, uliyebeba chakula cha familia, uliyebeba kazi za familia, uliyebeba kazi za familia, ndio, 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 moto utembea hapa, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wabeba riziki, wabeba riziki, wabeba riziki, wale ambaye ajenda iliyo ndani ya moyo wako uinue, uinue, uinue. Na wakati mwingine wanasema nafanya nini? Nataka nifanye, nataka nifanye, nataka nifanye, nataka niwainue, nataka niwainue. Wewe, Mungu amesikia, Mungu amesikia. Neema iko kwako sasa, neema iko kwako sasa, neema iko kwako sasa. Nguvu ya Mungu iko ndani yako sasa, neema ya Mungu iko ndani yako sasa. Vile ulivyowekewa vinaondoka. Ndio moto unawaka hapa, ina mikono naona maajabu. Yes, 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 yes. Ndio, ndio, ukombozi. Yes, yes, ndio, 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 ndio. Moto utembee mahali hapa, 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 moto utembee mahali hapa. Na kesa tunasema tumezuia huyu, huyu tumezuia, huyu tumezuia, anatokaje sasa? Huyu tumezuia, huyo, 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 huyo mliyemzuia, huyo, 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 mlichota nyayo zake, mlichota hatua zake, leo anapenya, leo anapenya, leo anapenya. Ninaagiza achia. Nasikia sauti inasema tunamzuia, tumemzuia huyu, tumezuia huyu, tumezuia huyu, tumezuia huyu. Mliyemzuia umefika wakati wake, anatakiwa apenye. Mliyemzuia umefika wakati wake, anatakiwa apenye. Mliyemzuia umefika wakati wake. Yes, yes, wai mtoto, wai mtoto huyo mliyemzuia umefika wakati wake, anatakiwa apenye. Saidia huyo, penya kwa jina la Yesu, penya. Mliyemzuia umefika wakati wake, anatakiwa apenye huyo, penya. Mliyemzuia umefika wakati wake, Una kazi ya kufanya. Lile ni moyo uliowekewa la kwenda kinyume na ufalme wa Mungu, la kutokutumika ipasavyo, la kutokufanya ipasavyo. Ninaling'oa. 1, 2, 3. Toa moyo, leta moyo wake. Njoo, njoo, njoo. Moyo ulioibiwa na wanakijiji na wanamtaa, wanakijiji, wanamtaa walioiba moyo wakauvuta kwao ili ufanye kazi zao. Leo naachia moto, leo narudisha moyo, moyo uliogeuzwa, moyo uliogeuzwa, moyo uliogeuzwa, moyo uliotolewa kwenye taaluma yake aliyopewa, umetolewa kwenye huduma yake aliyopewa, moyo wa kuomba, moyo wa kuombea wengine, moyo wa kufuatilia wengine. Ninaamuru njoo, njoo.
Kwa sababu ana nguvu sana, fanya naomba endelee. Tunataka tumalize kwanza, tuko tumemfunga tena hiyo mimba.
Sasa mmeshindwa.
Aliomba, aliomba, ndio, ndio,
Aliomba akawashinda. Sasa mnataka muharibu
tulimfunga kabisa, tukasema usiende hata huko Wakejiwa, ndio, wakejiwa hata huyo.
wapi? Asije wapi? Wewe hapa wanakuja, hapa wanakuja kwa sababu walete wewe hapa, na waliozuiliwa wasije kwa Kevin, nasema njoo, tunafungua ile mioyo yenu. Leo natuma moto. Bwana Yesu, Bwana Yesu, achia inue watu, achia inue familia, achia inue familia. Ninasema achia, njoo. Njoo hapa mje na kazi moja. Ningeomba uinue mikono kwa sababu Mungu bado anatutembelea. Kuna vifungo akainue familia. Kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake, vifungo sugu, uchawi, urozi, mikataba, mikatale, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa. Rababababa, shekekeke, rakapatapatapa, rekaparama, shekekeke, rababababababa. Naing'oa moyo mauti, na moyo ya mauti ng'oka. Yes, shambulia roho ya mauti. Yes, yes, yes. Nguvu ya Mungu lazima iokoe watu. Kufanya, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Leta hiyo kazi. Wewe uliyebadilisha moyo, umekamata moyo na umemtoa kwenye hiyo kazi aliyopewa. Ninasema mwachie mbeba riziki huyo. Achia mbeba riziki wa kanisa. Achia, achia moto napiga. Yes. Unajua na kazi ya kufanya. Mmemshika, mmeweka magonjwa, mmeweka hali zenu, mmeweka hali zenu ili asiwe yule anayetakiwa kuwa. Ninaagiza kuanzia sasa kwa jina la Yesu, moto na kuchomoa walipokuweka kwa jina la Yesu. Haya, wai haraka. Bwana Yesu, acha inue watu, acha inue familia, acha inue familia. Ninasema achia, go. Njoo hapa mje na kazi moja. Ningeomba uinue mikono kwa sababu Mungu bado anatutembelea. Kuna vifungo akainue familia. Kuna vifungo vinakatika. Wameweka vifungo sugu vigumu. Apasua, pasua hizo ngome. Toka, pasuka. Kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake. Vifungo sugu, uchawi, urozi, mikataba, mikatale, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa. Rababababa, shekekeke, rakapasakatata, rekaparama, shekekeke, rabababababa. Naing'oa moyo mauti, na moyo ya mauti ng'oka. Yes, shambulia roho ya mauti. Yes, yes, yes. Nguvu ya Mungu lazima iokoe watu, lazima watu washinde, lazima watu washinde. Unajua kwamba Mungu amekutuma wewe, unajua kwamba una kazi ya kufanya, unajua kwamba una kazi ya kufanya, unajua kwamba una kazi ya kufanya, unajua kwamba una kazi ya kufanya.
Wasaidie wengine. 1, 2, 3. Mlipuko wa nguvu za Mungu ushuke hapa ndani saa hii. Waliozuiliwa miaka mingi, waliozuiliwa hapa karibuni, ni saa yenu sasa ya kuanza kung'aa. 1, 2, 3. Nguvu ya Mungu ya naweka ushindi wa kudumu kwenye maisha yao. Neema yako Yesu itawale katika jina la Yesu. Na wafunika kwa damu yako, mkono wako uwe juu ya maisha yao. Naweka ushindi kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja na wao katika jina la Yesu. Baba, naliombea taifa la Tanzania. Kama wewe.